Wasafi Festival 2019.
Mama, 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 mama.
Balaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yo, watu wangu wa Embu, Kenya, mimi naitwa Diamond Platnumz Chibu D Chibu De, na nimwambie tu mkesha wa Christmas tarehe 24 ya mwezi wa 12 nitakuwepo pale Moi Stadium. So tell everybody, kaunti zote zilizokuwa karibu na Embu, tunakutana wote pale Mei, tunakutana pale Moi Stadium tarehe 24 ya mwezi wa 12, mkesha wa Christmas. It's all about Platinum Diamond, Chibu D Chibu De, and we're gonna all have good time. You already know what the fuck it is.
E bwana, swali langu la kwanza kabisa ilikuwa ni wangapi ambao wako tayari kukutana na Wasafi Festival 2019, na majibu yalikuwa ni kama ifuatavyo kwenye peji mama zaidi ya Chibu Dangote.
Dang.
Mafiki 0303 anakuambia Katumba na Isebe, Dodoma kubwa, Kilimanjaro mule mule, anakuambia kwamba hatuogopi, hatuogopi, tunakuja hivyo hivyo. Safi. Kama mnaingia Kenya muulize Juja ni wapi, lakini pia kama mnaingia Kyela mfahamishe pia watu wafahamu sisi tunamsubiri Rayvany huko at 24/7. Mbeya, Arusha ni moto, Sumbawanga, Dingi Mondie, Iringa tayari ipo, basi mimi naamini kabisa aye, msikose kabisa Kilimanjaro, Geita vile vile kama nilivyowaambia Mwanza. E bwana, habari ni moto zaidi. Comment za watu kupitia kwenye page mama zaidi ya Instagram ile ya Chibu Dangote. By the way, dakika chache sana zimepita, Chibu Dangote alikuwa na exclusive interview live, tunaitaga press conference chini ya usimamizi wa Wasafi Media. Kuna vitu vingi zaidi vimeongelewa, lakini Wasafi Festival 2019 imezinduliwa rasmi kabisa, na kama ufahamu chochote kuhusiana na hili, stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea pia ndani ya HBTV, by the way mimi naitwaga HB Has Billion na nina kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha hakuna update ambayo inakupita 24/7 ya Tanzania masaa 24 na nje pia mipaka ya Tanzania masaa 24. Unachotakiwa kufanya, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Sasa mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho kimeongelewa na Chibu, na vile vile nikuambie pia namna ambavyo watu wamepokea Wasafi Festival 2019, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara nyingine tena, Chibu Dangote amefunguka wazi kabisa na kutangaza ujio mpya wa Wasafi Festival 2019. Lakini pia moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ameviongea yeye kwa upande wake, alikuwa anajaribu kuangalia ni mkoa gani ambao inabidi waende wakaipeleke Wasafi Festival for the very first time. Na kama hujapitia kwenye logo ambao wameandika ya Wasafi Festival, walichokiandika wameandika Wasafi Festival 19, Wasafi Festival 19. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema hey HB, hii inamaanisha nini namba 19? Nikamwambia bwana, bado haijawekwa wazi zaidi, lakini kuna uwezekano ikawa ni mikoa 19 kutembelewa na Wasafi Festival. Na mara baada ya Wasafi Festival kutangaza hiki kitu ya kwamba inaenda kuanza, ikiwa inasemewa zaidi na Chibu Dangote, watu wamefunguka na kuweka wazi mikoa ambayo wao wanawishi Wasafi Festival iende na ipite kwenye hiyo mikoa. Na baadhi ya mikoa watu ambao wanajaribu kuiongelea zaidi ni Arusha, Mbeya, wanasema Geita, pia wanasema Kilimanjaro. Naona hapa kuna watu wanaoniambia Tanga, kuna watu wanasema DSM. By the way, DSM ni lazima watafika. Yes, of course. Kuna ambao wanasema hivi na Bukoba pia. Eh bwana, Kagera sio Bukoba hii. Amesema Bukoba, lakini hii ni Kagera. Kuna mtu anayekuambia kwamba kama mnaingia hata Kenya, naomba muulizie sehemu ambayo inaitwa Juja, Juja, Juja ni wapi na penyewe muingie pia. Sumbawanga msidusahau, Geita msidusahau, Mbeya msidusahau, Dar es Salaam Official Nation anakuambia Dar es Salaam pia, Kigoma Msafi the Swag anakuambia Kigoma, Moshi Juju Daim anakuambia hivyo, lakini I Golden TZ anakuambia tutanga sana, yani tutenga sana Kilimanjaro. E bwana, hao wakiwa ni baadhi ya wale ambao wameonyesha kuguswa na Wasafi Festival 2019. Naomba nikusogezee baadhi ya sehemu ambazo tayari Wasafi Festival imeshapita ili uweze kufahamu ni namna gani ambavyo hali halisi last time ilifanyika na this time huenda ikafanyika maradufu ya pale ambapo ilikuwa imefanyika. Kwa kwanza kabisa na kupeleka Mtwara ambapo Wasafi Festival ilizinduliwa kwa mara ya kwanza kabisa na watu wakawa wameenjoy, na ndio kipindi pekee ambacho Shem wa Taifa, namzungumzia mrembo Tanasha, alipatikana na kuwa introduced ya kwamba tayari ameingia kwenye lifetime ya Chibu Dangote. Lakini kama itoshi pia ni kwamba ilisafirishwa straight kutokea hapo na kuelekea Mbeya ambapo pia walienjoy sana uwepo wa Wasafi Festival. Lakini kama itoshi, tunakumbuka Morogoro mambo yalikuwa ni moto sana. Na kama itoshi pia wapi kuhusiana na mkoa mkubwa zaidi kama Mwanza ambao ulipelekea mpaka Wasafi Festival kuingia kwenye matatizo. Na kama ukumbuki ni kwamba Mwanza Lake City ilikuwa ndo mkoa pekee ambao ulisababisha mpaka Wasafi Festival kudumaa kwa muda mara baada ya kuweza kufungiwa, kipindi ambapo Chibu Dangote alikuwa amefanya nyimbo ambayo ilikuwa imefungiwa, lakini kutokana na vile watu ambavyo walikuwa wanamfanya aweze kuenjoy zaidi, ye akajisahau akamwambia hey DJ make that sound be louder. Mwisho wa siku wakawa wamefungiwa. Hiyo ni baadhi ya mikoa michache sana ambayo Wasafi Festival ilipita mnamo mwaka 2018, and this is another new year 2019, we expect something fabulous to happen. Hebu niambie kwa upande wako wewe ni nini ambacho una expect ndani ya Wasafi Festival 2019, na ni kitu gani pia ambacho ungetamani kuhakikisha kwamba hakikosekani ndani ya Wasafi Festival 2019. Na kama tunavyofahamu pia ni kwamba mara nyingi mambo kama haya yanapokuwa yanajitokeza huwa kuna wasanii wanaalikwa kutokea nchi za wenzetu na wanakuja kufanya show na sisi, I mean na wasanii kutokea nchi za kwetu hapa nchini Tanzania. Suggest right now ni msanii gani ambaye wewe binafsi ungalitamani kuona like atoke nchi za wenzetu aingie Tanzania na aweze kuungana pia ndani ya Wasafi Festival kwa ajili ya kuburudisha Watanzania na wale watu wengine ambao sio Watanzania but all in all ni watu ambao wamekuwa wakipenda zaidi mziki ambao umekuwa ukifanywa na Watanzania. Ningalitamani mimi personally nione kuna Wakenya wanakuja, nione kuna wa Uganda na watu wa nchi za jirani ili kuweza kumaintain ile East Africa themed name, lakini pia wale ambao wanatokea nchi za ughaibuni mbali kabisa kuweza kufika na kutufanya pia tuweze kuenjoy at the same time. Speak with me House Beat, and I want to hear something from you right now kuhusiana na hili, but this is another new hitting point. E bwana, mimi naomba nikuache right now, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho ilinibidi tu nikufahamishe ufahamu ni nini ambacho kinaendelea right now kwenye industry ya muziki pale Wasafi, mipango gani ambayo wameiset kwa ajili ya mwaka 2019 Wasafi Festival 19. I guess you knew what is gonna happening. So nachohitaji kufahamu kutoka kwako zaidi ni kwamba ni nini ambacho ungetamani kisikosekane ndani ya Wasafi Festival 2019, lakini kingine kubwa zaidi ni wapi ambapo ungetamani wewe uone Wasafi Festival inaenda kufanyika, lakini pia ni ugeni gani kutoka nchi za wenzetu ambao ungetamani kuona, yani ni msanii gani ambaye wewe unampenda zaidi na ungetamani kuona anatokea pale ndani ya Wasafi TV au Wasafi Media nzima, bila kusahau pia Wasafi Festival 2019. HB Has_Billion, I told you that is my name. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele, pia make sure una tune in 24/7 ili kujipatia kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Naomba nikutakie time njema kwako wewe ambaye maybe unaumwa ama uko vizuri, basi Mungu akupe ahueni uweze kuwa na hali yako njema zaidi, uzidi kuenjoy hapa hapa ndani ya HB TV. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine zaidi like that.
Wasafi Festival 2019.
Mama, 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 mama.
Balaa. Wasafi Festival 2019.
Mama, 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 mama.
Balaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
2019.
Mama, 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 mama.
Balaa.